Filamu yetu inaanza na msichana aitwaye Hana, ni mwanafunzi mzuri akiwa mwaka wake wa mwisho. Hana anaanza kutusimulia maisha yake na kusema kwamba baba na mama yake waliamua kuhamia mji mwingine na wakamwomba aende nao, lakini akakataa na kuamua kuishi peke yake kwenye nyumba ya kupanga. Lakini uhalisia ni kwamba alikuwa anaishi hapo pamoja na mwanafunzi maarufu zaidi shuleni katika nyumba hiyo hiyo. Na ili kuelewa sababu iliyofanya waishi pamoja, turudi nyuma miaka miwili iliyopita na kukutana na Shin, mwanafunzi maarufu zaidi shuleni. Kila msichana alikuwa anampenda. Rafiki wa Hana aitwaye Minsu pia alimpenda Shin na akaamua kusema hisia zake, lakini Shin akamkataa kwa ukatili. Hana akakasirika na akaenda kumkabili na kumuuliza, umewezaje kumkataa hivyo? Lakini Shin adhani Hana ametumia hali ya rafiki yake ili apate nafasi ya kuzungumza naye. Hivyo akamwambia, usiniambie na wewe unanipenda. Hana akachukia sana, akamsukuma kwenye ngazi na kuvunja mkono wake. Kwa hiyo Shin akamfanya Hana ambebe mgongoni hadi nyumbani kwake. Wakiwa getini, wote wawili wakagundua kwamba wanaishi kwenye jengo moja na vyumba vyao viko karibu kabisa. Shin akampeleka Hana ndani ya chumba chake na kumlazimisha ampikie chakula. Hana alipomwona bila shati akachanganyikiwa na kwa bahati mbaya akachoma chumba chake moto. Hana akaendelea kumwomba msamaha, lakini Shin akamwambia, basi nitaishi na wewe kwenye chumba chako mpaka changu kitakapokuwa kimetengenezwa. Siku iliyofuata shuleni, Shin akamfuata Hana na kumwambia ampatie funguo. Hana akakimbia kwenda kwake na kusema, tutaharibikiwa. Watu wakigundua tunaishi pamoja, tutafukuzwa shule. Lakini Shin akamwambia yuko tayari kuficha siri hiyo ikiwa Hana atamwomba msamaha vizuri. Hivyo Hana akalazimika kumwomba msamaha ingawa hakupenda na akatamani kuupasua uso wa Shin barabarani. Lakini baadaye Hana akagundua kwamba Shin ni mtu mwema na aliyejali, sio mwenye dharau kama alivyoonekana. Hivyo Hana akaanza kumpenda na Shin naye akampenda pia. Na hiyo ndiyo sababu wakaendelea kuishi pamoja. Sasa turudi kwenye wakati wa sasa. Wapenzi hao tayari walikuwa wamechukua tahadhari na kupanga mpango. Shin huenda shule dakika 10 kabla ya Hana ili wanafunzi wasigundue kwamba wako kwenye uhusiano. Mpango wao ukafanikiwa na hakuna aliyejua wapo kwenye uhusiano isipokuwa Minsu na mchumba wake, kwa sababu Hana aliwaamini vya kutosha akijua hawatamwambia mtu mwingine. Siku moja mvulana handsome akatokea shuleni na kwa kumtazama mara moja tu, wasichana wote wakampenda. Akaanza kuzungumza na wasichana kwa Kiingereza, lakini hawakuelewa. Hivyo akawacheka na kusema, mmejifunza Kiingereza kwa miaka 6 bado hamwelewi. Hana akakasirika na kumwambia, tuko Japan, kwa hiyo ongea Kijapani na sisi. Yule mvulana akamtukana Hana kwa Kiingereza, hivyo Hana akasema, si nilikuambia uongee Kijapani? Kisha mvulana akamtukana kwa Kijapani na kuondoka. Hana akakasirika, akakimbia nyuma yake na kusema, subiri, bado sijamaliza kuzungumza. Lakini kwa bahati mbaya, suruali ya yule mvulana ikashuka mbele ya shule nzima. Yule mvulana akamtukana Hana na kuharibu kabisa heshima yake, huku Hana akiomba msamaha na kujaribu kumsaidia kuinua suruali yake tena.
Akamwambia, unafikiri nitakusamehe kwa sababu tu umeomba masamaha? Kisha akataka kumpiga, lakini Shin akatokea kwa wakati sahihi na kumwokoa Hana. Wakati huo ndipo tunagundua kwamba jina la mvulana huyu ni Ryan na ni ndugu yake Shin anayeishi Marekani. Wakaenda kucheza mpira wa kikapu pamoja na Ryan akashindana na Shin kwa kusema kwamba atakayefunga mara tatu ndiye mshindi. Ryan akamwambia, nikishinda utaenda na mimi Marekani. Wanafunzi wote wakashangaa na Ryan akamwambia Shin, uliwahi kuomba taarifa kuhusu chuo kikuu cha Marekani na nikakutumia, lakini hukuwahi kujibu. Nini kilitokea? Mahali hapa hakufai, unatakiwa kuondoka na kwenda kusoma Marekani. Shin hakumpa jibu na akataka kuondoka, lakini Ryan akamwambia, inaonekana wewe ni muoga na unaogopa nitakushinda. Shin akajibu, mimi si muoga. Kisha wakaanza kucheza. Shin akafunga mpira wa kwanza, hivyo Ryan akakasirika na kufunga pia. Shin akafunga tena, halafu Ryan naye akafunga tena. Sasa wote wakawa na pointi 2 na kila mtu akabakisha point 1 ya mwisho. Shin akamwambia, njoo basi. Ryan kwa hasira akavua shati lake, lakini mwishowe Shin ndiye aliyefunga mpira wa mwisho na kushinda shindano hilo. Hiyo ikamaanisha Shin ameshinda na hataenda Marekani. Ryan akawaka kwa hasira na akamwambia Shin, hutaki kwenda kwa sababu una mpenzi shuleni, sivyo? Shin anajibu, ndiyo, nina mtu ninayempenda na yuko katika shule hii pamoja nami. Ryan akamwomba amwonyeshe huyo msichana, lakini Shin akakataa na kuondoka. Wasichana wote wakahuzunika kusikia kwamba Shin anatoka na mtu, lakini wakawa na uhakika kwamba msichana huyo lazima awe mzuri sana, mwenye akili na mwenye umbo la kuvutia. Hana aliposikia hayo, akajiangalia mwenyewe na kugundua hakuwa na sifa hata moja kati ya walizotaja. Hivyo akaanza kujihisi mnyonge sana kuliko matarajio ya watu. Baadaye Hana alipoondoka, akasema anaogopa kwamba watu shuleni wanaweza kugundua kuhusu mahusiano yao.
Lakini Shin akamwambia, hakuna kitakachotutenganisha, tunapendana jinsi tulivyo. Siku iliyofuata shuleni, Ryan akaanza kumtafuta mchumba wa Shin. Akaenda kwa kila msichana mwenye umbo la kuvutia kwa sababu alijua Shin anapenda wasichana wa aina hiyo. Kwa siri, Hana akaendelea kumfuata kila mahali, lakini juhudi zote za Ryan zikashindikana na hakuweza kumpata mchumba wa Shin. Kila alipomwona Hana, akashtuka na kushika suruali yake haraka kwa sababu alifikiri Hana ataivua tena mbele za watu. Hana akamkasirika kwa kuwafuatilia wasichana ovyo, lakini Ryan akamwambia, hapana, sifanyi hivi ovyo, ninamtafuta mchumba wa Shin. Lazima awe mzuri, mwenye maungo mazuri na mwaminifu kwa Shin. Ryan alieleza kwamba amekutana na wasichana wengi wenye sifa za Shin, lakini hakuna aliyekuwa mwaminifu kwa Shin. Kila alipowachezea kimapenzi, walikubali haraka, jambo lililothibitisha kwamba hakuna aliyekuwa mchumba wa Shin. Hana akafurahi kusikia hivyo. Kisha Ryan akamwambia, subiri, wewe uko pamoja na Shin. Kwa kuwa mpo darasa la moja, niambie mchumba wa Shin ni nani? Hana akamwambia hajui ni nani. Ryan akamtazama kwa muda mrefu na kuamini kabisa kwamba Hana hafai kabisa kuwa na Shin. Hivyo akamtoa kwenye orodha ya wasichana aliyopanga kuwachunguza. Baadaye tunagundua kwamba Shin anafanya kazi kama mhudumu wa hoteli kwa sababu aliamua kujitegemea na kuto kuchukua pesa kutoka kwa mtu yoyote.
Kaka yake mkubwa Shin hufanya kazi kama mpiga picha, na siku moja akamwambia Shin, "Najua Ryan amekuja kukupeleka Marekani ili uchukue kampuni ya baba yako, lakini umekataa kwa sababu ya Hana." Shin akajibu ndiyo. Kisha akamuuliza kaka yake, mtu anawezaje kumlinda msichana ampendaye? Kaka yake akamwambia kwamba ili umlinde utahitaji pesa, kwa sababu pesa ndiyo kitu muhimu zaidi. Akaeleza kwamba mapenzi ni muhimu mwanzoni mwa uhusiano, lakini baadaye pesa ndiyo huwa muhimu zaidi. Wakati Hana akiwa anarudi nyumbani, akakutana na Ryan mbele ya nyumba yake. Hana akampuuzia, lakini Ryan akamwonyesha anwani ya chumba cha Shin na kumuuliza kiko wapi. Hana akadanganya haraka na kumwambia chumba hicho kipo mbali na hapo. Kisha akakimbilia ndani, lakini alipokuwa karibu kufungua mlango akamkuta Ryan amesimama hapo tena. Ryan akamwambia, umenidanganya, na funguo za chumba cha Shin zina uhusiano gani na wewe? Hana akaanza kuwa na wasiwasi na kusema, mimi ni mfanyakazi wa usafi, nasafisha nyumba, nafagia, napangusa sakafu na nalipwa kwa kazi hiyo. Ryan akaamini maneno yake na kusema, nataka kuingia ndani. Lakini Hana akamwambia hapana, huwezi, Shin hayupo nyumbani. Ryan akaondoka na Hana akiwa karibu kufunga mlango, Ryan akamzuia tena na kulazimisha kuingia ndani. Hana akaendelea kumsukuma mbali, akafunga mlango na kuanza kusafisha chumba kwa haraka. Akaondoa pazia ya kugawanya vyumba vyao, akaficha picha zao pamoja na akaweka mbali kila kitu kilichohusiana na uhusiano wao. Muda huo Ryan akaendelea kusimama nje akipiga kelele, fungua mlango, fungua mlango. Mwishowe Hana alipofungua mlango, kwa bahati mbaya akampiga Ryan usoni kwa mlango na kumuumiza pua, lakini Ryan akapuuza na kuingia ndani huku akiangalia kila kona. Hana aligundua kwamba sidiria yake imeanguka chini, hivyo akajaribu haraka kuificha. Ryan alipoiona, Hana akasema kwa haraka, huwa anaitumia kwa mazoezi ya misuli. Kisha Hana akamwomba Ryan asimwambie mtu yoyote kwamba anafanya kazi hapo, kwa sababu watu wanaweza kuelewa vibaya na kufikiri alikuwa na uhusiano na Shin. Ryan akamjibu, ondoa mawazo hayo, haiwezekani hata Shin akuangalie machoni. Wakati huo Shin akarudi nyumbani. Ryan akamwambia, nilitaka kuingia ndani lakini Hana hakuniruhusu. Na kusema kweli, ulipaswa kuajiri mfanyakazi mzuri zaidi na mwenye muonekano bomba. Shin akauliza, mfanyakazi gani? Hana akasema, mimi ndiye mfanyakazi. Ndipo Shin akaamua kumwambia ukweli Ryan na kufichua kwamba Hana ni mchumba wake wa kweli. Ryan akashangaa sana na kusema, inawezekanaje? Yeye si mzuri, hakuwa na mvuto, hakuwa na maumbo ya kuvutia, wala hakuweza kuzungumza Kiingereza. Msichana kama huyu hafai kuwa mchumba wako. Muache na uje nami Marekani. Lakini Shin akamwambia kwamba Hana anafaa kuwa naye. Kisha Ryan akapendekeza kwamba akae pamoja nao kwenye nyumba hiyo ili ajithibitishie mwenyewe. Shin akakubali na Ryan akasema, sawa, nitaishi pamoja nanyi, nitathibitisha kwamba msichana kama huyu hakufai, halafu nitakurudisha Marekani. Na kuanzia muda huo, wao watatu wakaanza kuishi pamoja kwenye nyumba moja. Walikula pamoja, wakanywa pamoja na hata wakapiga miswaki pamoja. Hana alijitahidi sana kumjali Ryan kwa upele kwa kila njia aliyoweza. Akampikia chakula alichokipenda na hata kumwandalia maji ya kuoga, lakini Ryan bado akaendelea kumdharau.
Kila Ryan alipowaona Hana na Shin wakitembea pamoja, akahisi kama anachanganyikiwa, akijiuliza Hana aliwezaje kumbadilisha Shin kiasi hicho. Na kila alipomwona Shin akiosha vyombo pamoja na Hana, akawaonea wivu kwa jinsi walivyokuwa na furaha pamoja na jinsi wanavyoishi kwa amani. Lakini polepole Ryan akaanza kubadilika.
Akaanza kuzoea chakula cha Hana na hata kukipenda sana. Yeye na Shin wakaanza kugombania chakula alichopika Hana. Ryan alipomwona Hana akimpigia pasi mashati ya Shin, akamtazama na kuanza kujiuliza moyoni, je, nilimhukumu vibaya? Hivyo uhusiano wao ukaanza kuwa mzuri taratibu na Shin akatambua yote hayo. Usiku mmoja Ryan akamwambia Hana, wewe ni mtu mzuri, unanijali na hata unanipigia nguo zangu, lakini bado hutafanikiwa kwa sababu kuna kitu kimekosekana ndani yako. Kisha akaendelea kumkosoa akisema, chakula chako kina ladha nzuri, lakini hakina harufu nzuri. Mapishi yako yanaonekana kama kuna kitu kinakosekana, na hata hujui kuandaa maji ya kuoga vizuri. Hana akakasirika sana, akamwangusha chini na kusema, kuanzia leo nitakuadhibu na kukufanya uoge maji ya moto yanayochemka. Akaendelea kumpigia kelele akisema, huna haki ya kunihukumu kama mimi ni mzuri, sina mvuto, sijui Kiingereza au sina maumbo ya kuvutia. Wakati huo, sura ya Hana akiwa na hasira ikafanana kabisa na sura ya Ryan kila alipokasirika. Shin akaanza kucheka na kuambia, ninyi wawili mnafanana sana. Lakini Hana akasema, hapana, ananidharau, atatakiwa kufundishwa somo. Hivyo Shin akamfukuza Ryan nje ya chumba. Kisha Hana akamwambia Ryan kwa sauti ya upole, nitakuruhusu urudi ndani, lakini kwa sharti moja, nikithibitisha kwako kwamba ninamfaa Shin, basi utamwacha na kuacha kujaribu kumpeleka Marekani. Ryan akakubali na kusema, sawa, lakini uwezekano wa hilo kutokea ni mmoja kati ya milioni, yaani haiwezekani. Hana akampiga na mlango usoni tena na kuumiza pua yake kwa mara ya pili. Siku moja kaka yake Shin akamuona na maombi ya kujiunga na chuo Marekani na mara moja akatambua kwamba Shin amepanga kwenda kusoma Marekani. Shin akamwambia amefanya yote hayo kwa ajili ya Hana ili aweze kumlinda vizuri. Pia akamwomba kaka yake asimwambie Hana wala Ryan kuhusu jambo hilo. Muda huo Ryan akafika na kumwomba Shin waende kukutana na wasichana fulani, lakini Shin akakataa akisema yuko busy na kazi. Ryan akahisi kwa dhati kwamba Shin amebadilika kabisa kwa sababu ya Hana. Kaka yake Shin akamweleza kwamba uwepo wa Hana karibu na Shin umejaza upweke wa kihisia ambao Shin alikuwa nao tangu utotoni baada ya wazazi wao kutengana. Pia akamfanya Ryan kuelewa kwamba Shin anampenda Hana kwa kweli na hatawahi kumwacha, jambo ambalo lilimaanisha kwamba Ryan mwenyewe ndiye atalazimika kuchukua kampuni ya baba yao siku moja. Baadaye Hana akaamua kununua jacket kwa ajili ya Shin. Ryan akamuona na kugundua kwamba Hana hajui kuchagua mavazi, hivyo akaamua kumsaidia. Lakini kila Hana alipochagua jacket, Ryan akamwambia ni mbaya na haimfai Shin. Kisha Ryan akajichagulia jacket yake mwenyewe na Hana akamwambia jacket hiyo inakufaa sana, inaonekana nzuri ukiivaa. Mara moja Ryan akasema, unajaribu kunikaribia? Hana akajibu, nataka tuelewane vizuri kwa sababu wewe ni binamu yake Shin, ukianza kunipenda hata kidogo, basi labda utatuacha kwa amani na kuacha kujaribu kumpeleka Shin Marekani.
Ryan ghafla akamshika Hana na kumvuta karibu naye huku akisema, nitamwambia Shin kwamba wewe ni msichana rahisi na ulikuwa unajaribu kunitongoza. Hana akakasirika, akampiga na kusema, nilichotaka ni sisi kuwa na uhusiano mzuri tu, sikuwahi kutaka kitu zaidi ya hicho. Shin aliporudi nyumbani na kutomkuta Hana, akamtazama Ryan ambaye akamweleza kuhusu ugomvi wao. Shin akaenda kumtafuta Hana na akamkuta bado akimlaani Ryan. Shin akamwambia hakuwa na haja ya kumfurahisha Ryan au kumlazimisha akubali uhusiano wao kwa sababu yeye tayari amemkubali jinsi alivyo na anampenda. Hana akamwambia alifanya yote hayo kwa sababu anajua Ryan ni mtu wa kufanya mambo bila kufikiria na anaweza kweli kumpeleka Marekani na yeye hataki kutengana naye. Shin akamkumbatia na kumhakikishia kwamba hatawahi kumwacha. Siku iliyofuata, Hana akaenda kumwomba msamaha Ryan na akamletea zawadi. Lakini alipofungua friji akagundua kwamba Ryan naye alikuwa amemtengenezea keki ili kumwomba msamaha. Hivyo wakakaa pamoja, wakala na hatimaye wakapatana tena. Hana akamuuliza kwa nini anataka sana kumpeleka Shin Marekani. Ryan akaeleza kwamba Shin ndiye anayepaswa kurithi kampuni ya baba yao kwa sababu ni yeye pekee ndiye anayefaa kuiongoza. Akamwambia kwamba miaka 10 iliyopita Shin aliishi pamoja nao na alikuwa kama kaka mkubwa kwake. Shin alikuwa akimlinda kila wakati dhidi ya watu waliokuwa wakimnyanyasha na mtu yoyote aliyemsumbua Ryan alipigwa na Shin. Tangu wakati huo, Ryan alimwona Shin kama shujaa wake na akajaribu kumuiga katika kila kitu, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kuwa kama yeye. Shin alikuwa wa kwanza kila wakati, huku Ryan akibaki nafasi ya pili. Hana akajaribu kumpa moyo kwa kumwambia kulikuwa na mambo ambayo yeye anaweza kufanya, lakini Shin hakuweza. Muda huo, Shin alikuwa amesimama nje akisikiliza mazungumzo yao. Kutokana na maneno ya Ryan, Shin akatambua kwamba Ryan ameanza kuwa na hisia kwa Hana. Hivyo akaingia haraka ndani, akamkumbatia Hana na kumbusu mbele ya Ryan kama ujumbe wa kimya uliomwambia aondoe hisia hizo. Siku iliyofuata shuleni, vumini ukaanza kusambaa kwamba Hana na Shin wana uhusiano.
Hana akakataa, lakini wasichana wakamwambia watu waliwaona wakitembea pamoja. Shin akataka kuingilia kati, lakini Ryan akatangulia na kusema kwamba Hana ni mchumba wake na kwamba alikuja kutoka Marekani kwa ajili yake kwa sababu alimkumbuka. Akawaambia wasichana kwamba Hana alikuwa akitembea na Shin kwa sababu Shin ni binamu wake. Kisha akamtishia mtu yoyote atakayezungumza vibaya kuhusu Hana. Ili kuthibitisha uongo wa Ryan, ghafla Ryan akambeba Hana na kutembea naye kwenye korido za shule. Baadaye Hana akamshukuru Ryan kwa kumsaidia, lakini Ryan akamwambia hakufanya hivyo kwa ajili yake, alifanya hivyo kwa ajili ya Shin ili asifukuzwe shule. Hana akamwambia aache kudanganya kwa sababu ni wazi sasa kwamba anamjali kweli. Wakaanza kubishana kwa utani huku Shin akiwaacha na kuondoka. Siku iliyofuata shuleni, Ryan akaendelea kujifanya mchumba wa Hana. Wakati huo tamasha la shule likaanza na kila darasa likatakiwa kuandaa shughuli maalum. Mwanzoni Ryan akaamua kutoshiriki, lakini alipogundua kwamba Shin atashiriki na kwamba darasa lake lilishinda nafasi ya kwanza mwaka uliopita, akabadilisha mawazo yake na kuamua kushiriki ili achukue nafasi ya kwanza yeye mwenyewe.
Ryan akakusanya wanafunzi wote wa darasa lake na kuwaambia kwamba watapaswa kufanya kila kitu kinachowezekana ili kulishinda darasa la Shin na kushinda mashindano. Kila darasa likaanza kujiandaa kwa ajili ya tamasha la shule na kila darasa likachagua shughuli tofauti. Darasa la Hana likapewa jukumu la kutengeneza na kuuza vyakula mbalimbali. Hana akatengeneza vitu vingi vitamu na kumuuliza Shin maoni yake, naye akamwambia kwamba vina ladha nzuri. Lakini Hana alipoinuka kuchukua kitu kwenye drawer, ghafla akaona fomu za maombi ya chuo kikuu cha Marekani za Shin na kugundua kwamba tayari Shin amejaza taarifa zote. Hana alipomwonyesha fomu hizo Shin, akamwambia kwamba amefikiria kwenda kusoma katika chuo cha Marekani. Akajaribu kumtuliza kwa kusema kwamba ni miaka 4 tu, lakini Hana akamwambia hawezi kuvumilia hilo. Akaanguka kihisia na kusema hawezi kustahimili kutengana naye hata kwa siku 4, sembuse miaka 4. Kisha akaondoka nyumbani akiwa analia. Minsu alikuja kumfariji na kujitolea kusaidia kumbadilisha mawazo Shin, lakini Hana akakataa na kusema anataka kuzungumza naye mwenyewe. Hii ikaonyesha jinsi Hana alivyo mwerevu na mwenye kujali, kwa sababu hataki kumuingiza rafiki yake kwenye matatizo ya uhusiano wake, hasa kwa kuwa Minsu aliwahi kumpenda Shin pia. Siku ya tamasha la shule ilipofika, Ryan akawapa motisha wanafunzi wa darasa lake na kuwakumbusha kwamba lazima washinde mwaka huu. Baada ya hapo, akaenda kumwona Hana na mara tu alipomwona akashangazwa sana na jinsi alivyoonekana mzuri. Lakini Hana akadhani kwamba amemtukana tena kwa Kiingereza. Ryan akamwambia Hana arudi nyumbani kwa sababu Shin hawezi kuishi bila yeye. Hana akamjibu, lazima wewe uwe mwenye furaha zaidi sasa hivi kwa sababu hatimaye utamrudisha Shin Marekani. Ryan akakasirika na Hana akatambua kwamba amesema kitu kibaya. Muda huo, wasichana wa darasa lake wakamwambia Hana apumzike kidogo kutoka kazini, hivyo akaishia kutembea kwenye tamasha pamoja na Ryan huku wakijifanya boyfriend na girlfriend. Ryan akatumia nafasi hiyo kumtania Shin, kisha akamvuta Hana kushiriki kwenye mashindano ya wapenzi. Wawili hao wakashindwa kila swali na kuishia kushika nafasi ya mwisho. Mtangazaji wa mashindano akawaambia kwamba watapaswa kukiss. Wote wawili wakashtuka, lakini Ryan akaanza kusogea polepole karibu ili kumbusu Hana. Kabla hajafanya hivyo, Shin akatokea akiwa amejificha sura na kumwokoa Hana sekunde ya mwisho. Baadaye, Shin akaanza kuzungumza tena na Hana kuhusu kwenda kusoma Marekani. Akamwambia kwamba alitaka kwenda ili awe mwanamume mwenye mafanikio ambaye ataweza kumlinda vizuri. Lakini Hana akakasirika na kusema, utanilindaje wakati hata hautakuwa karibu nami? Nikilia, nani atafuta machozi yangu? Nani atanikumbatia? Ukifanya hivi, uhusiano wetu utaisha. Kisha akamfokea na kuondoka. Hana anaenda kukaa karibu na kituo cha treni ambapo akamkutana na Ryan. Muda huo wakagundua kwamba treni zote zimesimama kwa sababu ya mafuriko makubwa na mvua kubwa. Hivyo Ryan akalazimika kumpeleka kwao kwa muda. Akamjulisha Shin kuhusu hilo na Shin akataka kumchukua mara moja, lakini Ryan akamshauri kwamba abaki alipo kwa sababu hali nje ni mbaya sana. Akamwahidi kwamba treni zikianza kufanya kazi tena atamrudisha Hana nyumbani. Ryan akaanza kumtunza Hana, akampa nguo za kuvaa na hata akamtengenezea kinywaji cha moto.
Muda huo huo, Shin akaendelea kujaribu kumpigia simu Hana, lakini Hana akakataa kumpokea. Ryan akamkabidhi simu na kumwambia apokee huku yeye akiandaa maji ya kuoga kwa ajili yake, lakini bado Hana akapuuza simu za Shin. Baadaye kaka yake Shin alikuja kumtembelea na kumuuliza kuhusu Hana. Shin akampigia tena simu Hana, lakini safari hii Ryan ndiye aliyepokea na kumwambia kwamba Hana anaoga. Wakati wa mazungumzo yao, Shin akamuuliza Ryan sasa anampa Hana asilimia ngapi.
Ryan akasema kwamba kama Hana angejitunza zaidi, kuwa mzuri zaidi, kupata maumbo zaidi na kuboresha Kiingereza chake, angempa 100% kati ya 100 kwa uaminifu. Baada ya kusikia hivyo, kukamfanya Shin aogope kwamba Hana anaweza kumpotea, hivyo akatoka haraka kwenda kumwona. Akiwa anakimbia kwenye mvua kubwa, akaendelea kukumbuka kumbukumbu zote walizoshiriki pamoja tangu siku ya kwanza walipokutana hadi kila tukio walilopitia pamoja. Akaanza kuchanganyikiwa kati ya kwenda Marekani ili awe mwenye nguvu zaidi kwa ajili yake au kubaki karibu naye. Shin akakiri kwa kaka yake kwamba aliogopa sana Hana atamuacha kama vile watu wote aliowapenda zamani walivyomwacha. Lakini kaka yake akamfariji na kumwambia kwamba jambo muhimu zaidi kwa sasa ni kwenda kumuomba msamaha Hana. Nyumbani kwa Ryan, Ryan akaendelea kumtunza Hana kwa utulivu huku akiwa amelala kwenye sofa. Hana bila kujitambua akaanza kumfikiria Shin, lakini Ryan akatumia nafasi hiyo kusogea karibu naye. Hana alipoamka akashtuka sana na mara moja akamsukuma mbali. Muda huo huo Shin akafika na kumchukua Hana warudi nyumbani pamoja. Wakiwa njiani kurudi, Shin akatambua kwamba Hana na Ryan walikuwa wako kimya sana. Hana akakataa kuzungumza naye, hivyo Shin akaenda kumuuliza Ryan nini kilitokea. Ryan akamjibu moja kwa moja, nilimbusu. Mara moja Shin akampiga ngumi na wawili hao wakaanza kupigana. Shin akamwambia, wewe si shujaa niliyekuwa nikifikiri. Kisha Shin akakiri kwamba tangu Ryan alipokuja Japan alikuwa akimuogopa kwa sababu alijua Ryan alikuwa na hisia kwa Hana. Ryan akajibu, sitawahi kukushinda kwa sababu Hana hakuwahi kuniangalia jinsi alivyoangalia wewe. Kisha akamwambia Shin kwamba kuanzia sasa hataendelea tena kumtegemea, atachukua kampuni ya baba yao mwenyewe na siku moja atakuwa bora zaidi kuliko Shin. Muda huo shuleni, skendo ikaanza kusambaa kwamba Hana anatoka na wavulana wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna mtu aliweka picha zake akiwa na Shin karibu na shule. Wanafunzi wabaya wakaanza kumsumbua wakisema, msichana kama wewe unatoka na wavulana wawili wazuri shuleni. Hata wakampiga kwa sababu ya wivu. Lakini ghafla Ryan akasimama mbele ya kila mtu na kutangaza kwamba hakuwahi kuwa boyfriend wa Hana kweli, kwa sababu Hana ni girlfriend wa Shin. Akawaambia wanafunzi, mwanzoni nilimdharau kama nyinyi wote, lakini baadaye niligundua kwamba yeye ni mwenye moyo mzuri, mwaminifu na anastahili 100% za heshima. Ryan akakubali kwamba Hana anastahili kuwa na Shin kweli. Shin akatumia nafasi hiyo na kukiri hadharani upendo wake kwa Hana mbele ya shule nzima. Akamwambia kwamba atabaki karibu naye na hataenda Marekani tena. Hana akajawa na furaha kubwa. Wanafunzi wote wakawashangilia, na hapo ndipo hadithi yetu inaishia. Pia hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video inayokuja na nyingine nyingi zaidi. Asante kwa kutazama na kwa heri.